Naam, shukran sana kwa kuendelea kutizama taarifa zetu. Na hii leo katika makala ya Mwanamke Bomba tunamwangazia Rose Ndunge ambaye ni tumaini la wajane katika eneo la Kasarani. Kupitia shirika lake, Rose amewapa kina mama wengi matumaini ya kuendelea na maisha kupitia miradi mbalimbali baada ya kupoteza waume zao. Hii hapa simulizi yake.
Best Widows and Orphans ni kikundi cha wamama wajane na wale watoto yatima, na ni mimi nilianza kwa kupitia yale nilipitia wakati ule mzee wangu alipofariki. Niliweza kupitia mambo magumu na mazito, alafu mambo ikabadilika, sio vile nilikuwa nafikiria. Kuna rafiki yangu Grace ako na children's home, nikaenda kwake nikaongea na yeye. Mi hapo ndio nilikuja nikakaa na yeye one year. Kukaa na yeye one year, nilikuwa tu bado na ule mzigo wa mimi yale nimepitia, singependa mjane apitie. Nikaanza kufanya vibarua kama ni za kufua nguo hivi hivi, na nikiwa pale ndio nikawa na ule mzigo wale wa mama, nikakusanya, nilikuwa na wamama wanne.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Tulianza tu na kama fellowship, tunakutana tunaomba pamoja. Nikaona wamama wanaendelea kuwa wengi, maana wanaenda wakiitana. Niliweza kuregister 2015. Kwanza niliitiwa mama alikuwa amejifungia kwa nyumba siku 3 akufe, maana ule mama ana chakula na ana nini na anasumbuliwa na mwili. Nilipoenda mahali pale kitu ambapo sikuwa nimeenda tena, nilipoenda pale nilikuta wajane wengi, nikaanza kuwatembelea nikiongea na wao na nikiwaambia wakuje kwa mkutano, na Mungu anawapenda na Mungu anawajali. Kutoka hapo sasa tukawa wengi, hata tuko wengi karibu 100.
Niliamua kujiunga nao maana niliona singeweza kukaa peke yangu na upweke. Tangu nijiunge na hiki kikundi nimemaliza miaka 5 na nimejifunza mengi jinsi ya kutengeneza mats kama hii ambayo niko nayo. Nimejifunza kutengeneza sabuni, nimejifunza upishi kama kutengeneza cakes, yogurt, na ndiposa ninafurahia kuwa mmoja wao.
Kile kimetufanya kufika mahali tumefika, maana kitu ya kwamba ni kushirikiana. Mahali kuna umoja, Mungu anamlisha baraka, alafu kuinuana na kuvumiliana, maana mkiwa pamoja itakuwa na hii na hii na hii, lakini tumeweza kuvumiliana ili tukafika mahali tumefika. Na nikiwahimiza kwanza, ili kuwa hivi, mjane lazima ajikubali, maana mjane kama hajajikubali hakuna kitu ataweza, maana yeye ni yeye kila kitu. Changamoto ile iko ni shinda, tuseme for example ya chakula. Unaona mama kutoka asubuhi wako hapa na hawana chakula, unaona. Changamoto ile ingine tuko nayo kabisa kabisa, tungepata wafadhili na tupate mahali tunaweza peleka bidhaa zetu sisi wenyewe tunaweza kufanya. Hiyo ndio changamoto kubwa yetu, tungekuwa mbali kabisa. Maana hizi vichwa za hao wamama unaona hapa zimebeba hivi. Ufadhili ule huko Pasalis alitupatia ile nini inaitwa ile ya wamama, na kuna hii Women Fund waliweza kutupatia kitu kidogo, lakini tunang'ang'ana tu.
Na tangu uanze harakati hizi, pengine maisha yako binafsi yamebadilika kwa kiwango gani?
Wakati huu ungeniona nilikuwa chini kabisa, nilikuwa hata sikuwa na weight kama hiyo, na hata mavazi sikuwa nayo, lakini kile kilinifanya ni kule kusikia, niongee, nikaweze kuongea na mjane, nikaweza kumueleza tunaweza kufanya hivi na tukaweza kuinuka. Watoto sahizi ni wakubwa, mmoja first born yako Chuka University, second born yako Murang'a University, na yule mwingine yako Buruburu form 3. Na niko na wengine watatu na kana wao wana wazazi. Imenipatia changamoto cha kujielewa mimi ni nani. So ile inanipatia furaha na changamoto ya kuona ninaweza, ni kwa sababu wamama kama hawa nikiwaambia tutafanya hivi wanakubali, hawabishani. Kama ni hiyo mifuko anashona, akibeba tu wake kama ako na kitu, si anaenda akiuza tu. Unaona? Hiyo ndio furaha yangu. Nasikia furaha kubwa sana. Wewe mama unaniangalia na wewe ni mjane, wacha ukaa peke yako, maana ukikaa peke yako depression na whatever sitakumaliza. Mahali huko tafuta kikundi ya widows, na kama hauna, na kama uko sadi za Kasarani ama uko wapi, we kuja Shieko, utatupata pale na maisha yako itabadilika.